Hello, hope mko poa sana zaidi ya jana. Hii ni Danny Movie Recap na leo nakusogezea huu mzigo hapo unaitwa Penance. Yaani kisa hiki kilichopo mundani ni cha kujifunza na kustaajabisha sana kuliko kawaida. So, mimi natumai tutaenda pamoja ili mradi kuweza kufahamu iliyojiri mundani. Mzigo unaanzia nyumbani. Wakati huo kuna huyu binti hapa anakuja akiwa kama hajitambui hivi. Anaitwa Liz. Huyu binti baada ya kuhojiwa na dada yake aliweka wazi kwamba amebakwa na mwajiriwa wake. Asubuhi kuna huyu mama hapa anawahi sehemu, anapokea simu kujulishwa kuhusu eneo analoelekea. Upande wa pili, Liz na dada yake wapo kituoni kutoa taarifa, lakini askari anawaambia waandike wenyewe maelezo yao. Dada alichukia kuona mfumo wa hovyo, lakini askari aliwapisha waendelee kuandika maelezo yao. Huku yule madam boss kakutana na rafiki wa mume wake, yani shemeji yake. Wakiwa pale waliongea mambo mengi sana kuhusu mume wake, na yule mama alikuwa na msimamo wake mkubwa sana ulikuwa ni kudai talaka sababu amechoshwa na tabia za mume wake mbovu. Baadaye askari karudi kupitia maelekezo na kuanza mahojiano. Yule askari kwa mahojiano tu aliokuwa akiyafanya aliwapa sana wasiwasi wale ndugu wawili. Huku watu wameongea mpaka jioni. Simu inaita, alikuwa ni rafiki yake na waliongea mambo mengi ya kibiashara sababu alikuwa bosi wa masuala ya majengo. Akiwa pale anakuja sekretari wake kumpa taarifa kuwa anahitajika na askari aliyekuja hapo nje. Wakati huo kabla hata hajahoji ofisa akavamia ndani ya ofisi. Tabia za afisa zilimtisha sana, lakini alipopewa taarifa za kushutumiwa kwa masuala ya ubakaji na alipaswa aende kituoni, alishtuka kuliko kawaida. Bosi alistaajabu sana kusikia kupata mashtaka hayo, japo aliomba amalizie kazi fulani, ila hakuruhusiwa kwa sababu wao waliamini wao wameenda kumfuata mtuhumiwa wao tu. Amefika kituoni, anapinga kila kitu ambacho kimetolewa na yule binti kama maelekezo, akidai kwamba hakuna ushahidi wa kutosha na hajawahi kuwa na uhusiano na mfanyakazi wake hata mara moja. Bosi kataka mwanasheria, anakuja Obuja kujitambulisha. Detective anamkanya kuwa anatetea mhalifu na hawezi kuwa mwanasheria. Anampa fomu ili mradi ajaze maelekezo yake. Usiku Liz amelala, anaota ndoto ya ajabu. Anakurupuka ndotoni, dada yake anamliwaza. Dada anamwambia kuwa detective kapiga simu na anahitaji waende kutoa maelekezo zaidi. Liz anagoma kabisa kwenda maana anahisi atazidi kuwa matatizoni. Dada anampa moyo na kumshauri awe jasiri. Walijikuta wanakumbuka wazazi wao na kukumbatiana. Karudi nyumbani analalamika sana. Mwanasheria anauliza kuhusu mke na watoto, anajibu kwamba wako London na alipaswa aungane nao mwishoni wa mwezi huo. Mwanasheria akampa moyo kwamba watafanikiwa katika jambo ambalo anatakiwa kulifanya, lakini anatakiwa awe muwazi katika kila kitu. Bosi anakiri kwamba huyo binti anamfahamu, lakini siku hiyo alimkuta akiwa anadiscuss jambo hivi na moja kati ya wafanyakazi wake. Binti alionyesha kuwa na furaha sana kukutana naye na alijaribu kumhoji na kumkaribisha. Bosi anasema hajawahi dhani kwamba siku hiyo ingefika na yule binti angemhukumu kiasi hicho. Bado akaulizwa hakukuwa na uhusiano wowote kati yao, lakini bosi alikiri kwamba hawakukuwa na mahusiano yoyote yale. Huku Liz anaelezea kile ambacho kiliweza kutokea siku ile kwa dada yake, yani alielezea kwa jinsi ambavyo yeye aliweza. Alisema alifuatwa na sekretari kuambiwa kwamba bosi anamuita ofisini kwake sababu aliacha ujumbe. Binti wakati huo anaendelea kupata mahojiano, ila aliulizwa nani alimuona akiwa anatoka au kuingia katika chumba kile. Bosi anaulizwa kuhusu ujumbe aliouacha kwa Sandra mezani, lakini anasema hajui lolote lile ambalo linaendelea na hajafanya hivyo hata kidogo. Baada ya muda mwanasheria anaomba aongee na mteja wake na anaruhusiwa. Obuja anamweka wazi kuwa anajua kama yeye ni mzee wa Totos, lakini vipi huyo mwanamke anamwandama kiasi kile? Mzee anasema kuna mtu alijaribu kumblackmail muda kidogo, lakini hakufanya unyanyasaji wa kingono na mwanasheria wake walisolve tatizo hilo haraka sana kipindi hicho. Obuja akamwambia kwamba ataongea na mwanasheria wa upande wa pili ili mradi waweze kujua zaidi. Liz anameza dawa za usingizi ili aweze kulala. Dada anataka kuzima taa, lakini Liz anamkataza asizime, akisema kwamba anaogopa sana kukaa kwenye kiza. Dada wa Liz ni mwanasheria pia, hivyo alisimama kama mwanasheria kwa mdogo wake. Akiwa anaongea na besti yake, walijadili kwa uchache swala lile. Asubuhi kaja kuonana na moja kati ya mfanyakazi anaitwa Rebecca kwa ajili ya uchunguzi. Sandra anaulizia ugeni ule, anaambiwa kaja kwa ajili ya uchunguzi. Bosi yuko barabarani anapokea simu kutoka ofisini kuhusiana na ujio wa detective. Haraka sana anawahi ofisini, lakini wakati huo Rebecca akashatoa maelekezo ya kutosha sana, huku akiwa na kilio cha kwikwi. Bosi anauliza nini detective anafanya ofisini kwake na wafanyakazi wake. Bosi alimkanya detective asijaribu tena kuja ofisini kwake hata kama ikiwa vipi. Yaani yeye anapaswa kumwambia kwa chochote kile, lakini sio anavamia tu, kwa sababu yale ni makazi ya watu na ile mali ya mtu. Alice kaletwa kwa mwanasaikolojia ili kumfanya awe sawa. Mwanasaikolojia aliongea naye mambo mengi sana, ikiwa kumuuliza nini anahisi kinamkwaza. Liz anajikuta hawaelewi wanaomzunguka sababu hajui anachokihofia. Anaeleza kila kitu kilichomsibu ofisini siku ile.
Kuwa alipoingia ofisini, bosi alianza kumzoea na kumshika sehemu asizotarajia na akajilazimisha kwake kwa nguvu pasi na kujali chochote kile. Anasema toka siku ile alimuona ni mnyama asiye na utu. Huko bosi kazidi kuchanganyikiwa tena, hasa hasa kuchanganyikiwa na mambo ambayo detective anayafanya. Anaona kama vile mali zake na utu wake unataka kuharibiwa kiurahisi sana kutokana na jinsi ambavyo wafanyakazi wake wanaweza kusumbuliwa. Mwanasheria aliulizia kuhusu mtu aliyojiwa, ila bosi hakuelezea vizuri, huku detective anazidi kuumiza kichwa kutokana na taarifa alizopata kutoka pande zote mbili. Bosi anasema hana uhusiano mzuri na Rebecca na hajui kwa nini alihojiwa na detective. Mwanasheria alianza kuona ugumu wa kesi na alimuelezea asiwe na uhakika sana kwa sababu wanaweza pia wakashindwa. Aliomba namba ya Rebecca ili aweze kuongea naye. Huku wanasheria wanazungumzia jinsi kesi ilivyo na inaendelea kuwastaajabisha sana kutokana na tabia za yule bosi. Akiwa pale anapokea simu. Haraka anaenda, kumbe ilikuwa ni yule mwanasheria wa bosi. Anafika na kuonana naye. Kijana alileta ombi kwa binti kuwa atapatiwa pesa ili waweze kukaa kimya. Binti ikapokea na kumwambia watakutana kwenye mahakama. Nyumbani dada akapiga simu kuulizia hali ya Alice na anaambiwa yuko salama. Dada akafika nyumbani haraka nawe chumbani kwa Alice. Mlango umefungwa, wakajitahidi kuvunja na kuingia ndani. Walistaajabu sana kuona Alice amejaribu kujiua. Dada alilia na kukosa cha kufanya, huku rafiki yake akiendelea kutafuta msaada zaidi. Bosi kakutana na mwanasheria wake na kuzungumza kwa kina, maana aliona anaharibiwa sana reputation yake. Bosi akawa anaelezea kilichotokea. Ilikuwa usiku. Binti kaingia ndani akamuuliza kwa nini yuko hapo peke yake mpaka muda huo wakati wafanyakazi wenzio wote walishaondoka. Binti alijibu kwamba ana jambo la muhimu sana la kudiscuss naye. Hivyo bosi akawa hana hiana, ikabidi tu amsikilize. Kwa haya na msibu, mzee anajikuta anasema hatokaa ajihusishe tena na watoto wa kike, yani baada ya hili atakaa mbali nao sana. Huku dada karudi nyumbani analia na kujilaumu kwa kushindwa kumlinda mdogo wake na kujiona sio dada mzuri kwa ndugu yake. Mlango unagongwa, anaenda kufungua. Alikuwa ni detective. Alikuja kuhoji maswali machache hivi juu ya tukio lililotokea. Aliulizwa kama alikuwepo muda huo nyumbani, muda ambao mdogo wake alikuwa anafanya jaribio la kuweza kujiua. Dada anaeleza kuwa hakuwepo nyumbani, lakini pia inawezekana alitaka kujiua sababu haoni haki ikitendeka kwa upande wake. Detective alimtanga maswali mazito ambayo alijikuta kazubaa tu kwa muda mrefu akifikiri upande wa pili. Upande wa pili huko mama alijitahidi sana kumtafuta mumewe, lakini wakati huo alikuwa yuko busy na biashara zake. Alikuwa anafanya biashara muhimu sana. Akajaribu kupiga mpaka simu ya ofisi lakini akampuuzia. Mama akaacha ujumbe kwa njia ya simu kuwa atamfungulia mashtaka. Upande wa pili detective kaja na maaskari wake kumkamata jamaa, yani wanaondoka naye, lakini haamini kama angeacha ofisi yake na kila kitu. Huku daktari akipewa kazi ya kufanya uchunguzi kutafuta damu eneo lolote lile la ofisi hiyo. Wakati huo dada na rafiki yake wapo wanajadili jambo jipya kuwa kuna muhanga ambaye alikosa haki yake kupitia jambo hili. Kisha wanaenda kumtazama Alice, wanamwacha apumzike kutokana na machovu. Huko bosi yupo chumba cha mahojiano, anakuja mwanasheria wake na kumuelezea kwamba atapelekwa mahakamani. Bosi anakaa na hajambaka wala hajamgusa yule binti. Mwanasheria aliona hajaambiwa kila kitu, hivyo alitaka ajue kila kitu. Bosi anamwambia binti ndiye alimtongoza na sio yeye. Mwanasheria anashangaa sana, maana anaona tayari ameshachelewa kuzungumza hayo yote, kwa sababu angezungumza mapema basi mambo mengine yangeweza kuwa tofauti. Mara anakuja detective kuamuru mwanasheria aondoke ili wambebe mtuhumiwa wao. Siku inayofuata Alice kaletwa tena kwa yule mwanasaikolojia na Alice alitamani aongee naye moja kwa moja mtuhumiwa ili mradi aweze kumuuliza maswali kwa nini alifanya vile kwake au kwa nini alifanya vile kwa binti kama yeye, kwa sababu yeye ni sawa na binti yake na ni sawa na dada yake au mtu yoyote wa karibu na yeye. Mzee yuko gerezani analetewa habari kuwa kuna ugeni wake. Anatoka akiwa na ulinzi wa askari. Aliomba aondolewe pingu ili binti yake au familia yake isimuone katika hali ile. Akiwa pale anashangaa kumwona Alice. Mzee aliuliza kwa nini alimfanyia vile. Alice alimtajia jina la mwanamke mmoja hivi aliitwa Tyler, binti aliyembaka na kumtelekeza. Mzee anamwambia kwamba alimpatia pesa za kujikimu. Binti aliuliza ulitegemea nini atafanya ama ataishije na aibu ile. Binti anamwambia kwamba kila lililotokea kwake halijazidi kiwango cha maumivu alichompatia Tyler na atahukumiwa miaka 15 tu kwa kuwa mikono yake imejaa damu ya binti yule. Akauliza kumbe Rebecca alihusika na yote haya. Alice akamwambia yeye ni mjinga sana na tamaa zake ndizo zilizomponza na ataishia kuozea jela. E bwana e. Kumbe huyu binti alifanya mchezo wa ajabu sana ili mradi tu mzee atiwe hatiani kwa makosa yake ya nyuma. Binti aliweka karatasi yeye mwenyewe mezani kwa Sandra na Sandra akampelekea ujumbe ule kuamini kwamba bosi ndo ametoa ujumbe ule kwa ule binti. Mkobani alikuwa na kichupa fulani hivi cha damu feki, kisha akawapatia wenzie mapumziko ya kuambia kwamba bosi amesema nyinyi mpumzike, mimi nitabaki kama mtu wake wa karibu siku ya leo. Alipoingia tu kwa bosi hakubakwa, bali alimtengenezea mpango wa kuonyesha kwamba vile kambaka, sababu aliamini huyu mzee ni mzee wa watoto, kwa hiyo yeye angemchezesha tu kidogo basi mzee angepokea. Na wakati huo wote Alikuwa anafanya mambo hayo kwa akili akiamini kwamba hatoshtukiwa na mtu yoyote yule. Baada ya pale binti amerudi kwenye gari, anaungana na dada yake na kwa furaha akashukuru sana kwa kulifanikisha lile jambo. Wakati huo ushahidi wote ulielekezwa kwa boss na kuonekana na hatia nzito na kuishia gerezani kwa sababu alikuwa na kesi ya mauaji na ubakaji. Mzigo unakomea hapo. Tumejifunza mengi sana katika movie hii hapa. Na hii ni Danny Movie Recap, mimi ni Queen of Recap. Till next time, bye.